Naam, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo tunazungumzia swala la nidhamu, swala la utovu wa nidhamu katika vijana ambalo ni jambo ambalo limeshuhudiwa kwa wiki kadhaa sasa humu nchini. Baadhi ya vijana wanajihusisha na mambo ambayo kidogo yamepotoka na hayaleti picha nzuri katika jamii. Na ili kuweza kujaribu kutafuta suluhu ya tatizo hili, sasa wake wa wabunge humu nchini ambao wana chama chao cha NALSA wameamua kujaribu kuingilia kati na kuanzisha kampeni maalum ya kuwaonyesha vijana njia sawasawa ya kufuata maishani ili kuepukana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Na ili kuweza kupata picha kamili ya kampeni yenyewe na jinsi ambavyo vijana watashirikishwa, amejiunga nasi hapa studio mwenyekiti wa chama cha wake wa wabunge NALSA, Jackie Kiarago. Jackie Kiarago yeye ni mke wa mbunge wa Ol Kalou. Ol Kalou iko katika kaunti ya Nyandarua. Karibu Bi Kiarago.
Asante sana Thelma kwa kuniita hapa kwa studio.
Naam.
Tunashukuru.
Naam. Hii kampeni yenu hasa inalenga kufanya nini?
Kama umetaja hapo mapema, sisi ni wake wa wabunge wa hii bunge linaloketi kwa sasa, na tulishikana pamoja tukasema tutajiunda kama chama moja, sababu tuliona yale maneno inatusumbua kweli kweli, inatusumbua katika nchi mzima. Ule mama ako Baringo na ule ako Wajir na mimi nikiwa hapa Nairobi na mwingine, sisi zote tunaangalia tunaona maneno ile yanasumbua watoto wetu yanafanana. Kwa hivyo tukajiuliza swali, sisi sio wanabunge, lakini tuna support hawa wanabunge, na pia sisi si watu wa kanisa. Kwa hivyo hatuwezi enda kuhubiria Wakenya, wanajua maneno ya dini, lakini tunaweza jipanga kama wamama, sababu sisi wote tuko na watoto ama wajukuu ama tunajua watoto mahali, tuone kama tunaweza wasaidia kwa njia moja ama ingine. Yes.
Pengine kukumbushia tu, katika wiki chache zilizopita kulikuwa na hizi taarifa kwamba kuna tamasha limeandaliwa la Project X, na tamasha hilo lilikuwa lifanyike hapa jijini Nairobi, likazua hisia za kila aina kutoka maafisa usalama, wazazi wenyewe, watu wakawa wanaogopa, wanasema kwamba hili tamasha huenda likasababisha vijana kupotoka zaidi maishani. Mlihisi vipi mliposikia tangazo la kitu kama kile?
Kusema kweli Thelma, hata kabla ya Project X kufika, tulikuwa tunasumbuka sana, sababu watoto wengi wamekufa kwa mabarabara. Wanachukua gari wanaenda wanakunywa pombe, wanagongesha gari wanakufa. Wengine wamekunywa madawa ya kulevya, wengine wanakunywa pombe, wengine wanafanya mambo hata siwezi taja kwa studio. Wewe unajua maneno ya watoto. Sasa tukaangalia tukasema kweli watoto wetu wanaelekea pande mbaya. Na tukasema kama wamama kweli tutasimama tuangalie tuone mtoto ameenda ama kuwa kitu kama si kama ni mtu. Tukiangalia hivi tunasema ati serikali angalia, serikali angalia, tukasema hapana. Kwa hivyo by the time hii maneno ya Project X ilifika, tulikuwa tumefika kiwango ingine, hata tumejipanga na tumetengeneza vision yetu na tukasema hapana, sasa sisi tutakunja mashati, twende huko mashinani na huko Nairobi tuongelee na watoto. Kwa hivyo vile wewe ulisikia uchungu na Project X, tulisikia uchungu mkubwa sana. Na tukasema wakati umefika, labda Mungu anajaribu kutuonesha kitu. Wakati umefika kitu fulani ifanyike kuokoa hawa watoto.
Kuna maswala umetaja kama maswala ya ulevi kupindukia, matumizi ya dawa za kulevya. Sasa nyinyi kama NALSA mtasaidia vipi kuwasaidia vijana, kuwaonyesha kwamba hii ndio njia, hii sio njia?
Vile tumeangalia tukaona, tumefanya research mingi sana na tumesoma mavideo mingi sana, tumefanya hata kwa internet. Na tumeona vile tunaweza saidia kwa sasa ni kuangalia watoto wale wachanga. Sababu hawa wakubwa kuna njia za kuwaongelesha, lakini hawa wadogo bado ni wachanga. Na sasa ndio wakati wa kuwaelezea vizuri, hii ni mbaya na hii ni mzuri. Na tuongee hiyo maneno ya values, kuambia mtoto wizi ni vibaya, kukunywa pombe ni vibaya, kuguzaguza mtoto mtu mwingine kama hujaolewa ni vibaya. Sasa tumejipanga, tunataka kwenda kwa shule za primary schools all kwa kaunti zote za Kenya, constitution zote, kwa grass huko mashinani. Tuongee na watoto kwa wale wachanga class 1 to standard 8. Ndio tunaamini ya kwamba ukiongea na mtoto akiwa mdogo, vile atakuwa akikumbuka vile maneno ulimwambia. Na kama jana Tulikuwa na launch ya hiyo project yetu tunaita It's Cool to Say No. Ni kumaanisha tunaambia watoto say no. Useme la kwa pombe, useme la kwa dawa ya kulevya, useme la kwa ushirika wa kimwili kabla wakati wake haujafika. Na sasa tukaenda Kongoni Primary School hapa South C na tuka launch. In fact tulikuwa na gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Kidero, na tukasema hiyo ndio launch, ndio sasa kutoka hapo tutaenda sisi zote mashinani. Tuko na constituency over kama 120 za wale members wa NALSA. Kila mama ataenda constituency yake atafute shule za msingi, aongee na watoto kwa hizo mashule, ndio tuone kama tutajaribu kubadilisha mafikira ya hawa watoto wakiwa wachanga. Yes.
Na kabla ya kuendelea na mazungumzo, tupate kuona kidogo baadhi ya maovu katika jamii ambayo yanatatiza jamii. Kabarnet, saa chache zilizopita kuna msichana alibakwa na hatimaye alipoteza maisha. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Inakisiwa ni katika ofisi hii kuabiri magari cha Kabarnet ambapo mshukiwa Silas Kemboi alimfanya mfungwa binti huyo usiku kucha na kumnajisi mara kadhaa. Kulingana na waliokuwepo kabla ya tukio, Kemboi alimshawishi binti huyo aliyekuwa anahangaika kwa kukosa nauli ya kufika nyumbani kutoka shuleni kwenye likizo kabla ya kumfanyia kitendo hicho. Mtuhumiwa anadaiwa kumpa pombe msichana huyo kabla ya kumnajisi.
Sisi tunashutumu na tunakemea na tunasema ya kwamba inabidi sheria ichukue mkondo wake kwa sababu ya matendo kama haya, ili pia iwe mfano na funzo kwa wengine ambao watakuwa na mawazo kama hiyo.
Kwa mujibu wa CPD wa Baringo Central Alex Mwangi, mtuhumiwa ambaye ni mhudumu wa shirika la matatu la View Valley atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kumnajisi mwanafunzi.
The man is already in our hands and we shall prefer charges against him.
Wakati huo huo, aliwataka wazazi kuwa makini watoto wanaposafiri kutoka shuleni kwa likizo ya mwisho wa muhula.
Kindly request parents, especially now when schools are closing down, to monitor closely movements of their children when they are coming from school to their homes, and especially girl child, for their protection, not to fall prey to criminals who want to spoil their school career.
Eunice Omolo, QTV.
Naam, Bi Keragu, umesikia vile huyo msichana ambavyo alifanyiwa mambo mabaya. Kwanza alipewa pombe, kwa hivyo ina maana alishindwa kukataa ile pombe, ama hatuelewi ilikuwaje mpaka akajikuta amelewa, hajielewi yuko wapi. Sasa vipi kwa mfano hii kampeni yenu, huu mradi wenu, vipi mnalenga kuwasaidia hasa wasichana? Manake ndio watoto wote wako katika hatari ya kufanyiwa maovu, lakini kwa bahati mbaya kisichana wako katika hatari kubwa zaidi kwa mtazamo wangu. Naam.
Tunaangalia jinsi ya kutafuta program ya kuongelesha watoto hadi vile umesema wasichana. Sababu mtoto wa msichana anakuanga kwa hatari. Sababu hata akipita kwa barabara hivyo kuna watu wanamwangalia na kuna vitu zinafanyika, hata walimu saa zingine. Na tunasema hii maneno ni lazima iishe, lakini kuna kitu cha muhimu nataka kusema hapo. Huyo mtoto mara mingi anakuanga na mzazi ama mama kwa nyumba. Na tunasema hata kama NALSA tunakuja kusaidia pande yetu, kazi ile kubwa ni ya wazazi na hadi wa mama. Kama wewe uko na msichana kwa nyumba, tafadhali angalia jinsi ule msichana mahali anaishi na nani, ni nani wako kwa nyumba yako, ukimtuma kwa duka wameenda na nani. Tuwe waangalifu. Sababu saa zingine hata sisi wa mama tunaona kama wazazi tunawachilia hawa watoto sana. Mtu hata ajui mtoto wake ako wapi. Na saa ingine ukisikia huyo msichana tunasikia maneno yake. Sisemi ndio ilifanyika, lakini labda saa ile alikuwa anakunywa pombe, labda hata mama yake hata hajui. Na hata anapewa pombe kisiri sababu mama yake hajajua. Kwa hivyo tunaambia wazazi, tafadhali tuongeleshe wasichana wetu. Ukiongea na mtoto akiwa mchanga hata sahau. Ukimwambia ukipatiwa kitu na mtu haujui usichukue, hawezi kunywa hiyo pombe. Lakini huyu msichana labda hakuna mtu ameshamwambia ati usipewe kitu cha free na mtu. Kwa hivyo labda alipewa pombe Akalewa, hiyo maneno akafinyika kama hajijua, na ni mtoto mchanga, kwa hivyo hajui mazuri na mabaya. Kwa hivyo hata sisi wazazi tuko na mzigo kubwa ya kusaidia watoto wetu. Yes, na tunaongea hata na wazazi. Kama jana tulikuwa na sehemu ya kuongea na wazazi. Tunawaambia jameni, huyu mtoto si wa mwalimu na sio wa serikali, huyu mtoto ni mtoto wako, muangalie.
Naam. Je, mnapanga kwenda kwenye shule mkashirikiana na shule za kila eneo bunge ambako mnawakilisha waume zenu?
Yes. Yes, kwa kweli vile tunafanya NALSA tuko na members kama 150 karibu hivi, active na inactive. Na tumesema hii mradi tumeanza ni ya kwenda mashinani. Unaenda kama kwetu sasa Ol Kalou constituency tuko na ward 5. Kwa katika hizo ward 5 kuna mashule ya msingi kadhaa kadhaa. Unaangalia ni shule gani unaweza kuwa na impact, kwa sababu tuoni kama tutaweza kuenda zote.
Naam.
Lakini ukitafuta kama shule 10, shule 20, tukienda huko ukiongea na watoto 1000, hizo ni familia 1000 umeguza.
Naam.
Kwa hivyo tunasema hii ni mradi kubwa sana na ni mradi ya muhimu sana hata kwa hii nchi. Tuone kama watoto wale watajitokelezea sasa, hii generation inatoka itakuwa na a change. Tusaidie watoto wale wanazaliwa na wale wanakuja. Sababu kuna wengine sasa wengi wamepotea, tumeona wengi wamekufa na tunasikia uchungu sana na hiyo maneno.
Naam. Makasiwa Patrick kutoka Mombasa anasema ipo haja kubwa ya kudumisha nidhamu hasa kwa hawa dada zetu, yaani kuwa mjeuri. Baadhi ya wasichana ni wajeuri sana. Unasemaje?
Siwezi kusema ni wajeuri. Nafikiria okay, siku hizi kuna kitu inaitwa internet na social media na kuna Facebook na hii maneno yote TV wanaangalia na movies na vitu zingine, hata zingine ni mbaya, haziwezi hata tajika. Na tunasema hawa watoto wakiwa wachanga, kile anaona kwa Facebook anafikiria hiyo ndio reality ya life. Kumbe ni uongo. Tunawaambianga watoto saa nyingine, ukiangalia movie, ukiona msichana tena amefanya kitu fulani, ameruka kutoka pale mpaka chini, hiyo ni movie, hiyo ni sinema. Haimaanishi ati hata wewe unatakikana ufanye hiyo maneno. Kwa hivyo tunaenda tukiambia watu wasichana sio wajeuri, ni kujua hawajajua, hakuna mtu amejitokezea kuwaambia. Na mimi najua, mimi ni mama, niko na watoto kwa nyumba.
Naam.
Ukiambia mtoto kitu fulani akiwa mdogo, hata akikuwa mkubwa, hata ukiona kama anakataa kataa, siku moja atakumbuka vile ulimwambia na atawacha. Kwa hivyo ni kazi yetu tuwashikilie na tuwapende. Wao youth wanataka kupendwa na kuonyeshwa tunawapenda na hatujawachukia. Na sasa zingine nasikia walimu wakisema watoto wa siku hizi ni wabaya. Hata wazazi tunasema watoto wa siku hizi ni wabaya. La, sio wabaya. Wanataka mtu wa kuwapatia guidance na mentorship na kuongea nao.
Mnapanga hafla fulani ambapo mtakuwa na karamu ya usiku. Tueleze zaidi kuhusiana na hafla yenyewe.
Hiyo ni kweli Thelma. Tumepanga sababu ya hii mradi yetu tunafanya ni mradi kubwa. Ukiangalia 150 constituencies sio chache kwa hii nchi.
Naam.
Kwa hivyo ni mradi nataka support kubwa. Na kwa hivyo tulikuwa tuna support project zote za NALSA kwa pesa yetu ya mfuko. Lakini unaona hii mradi ni kubwa, huwezi kuwa unatoa pesa kila saa ku support na hatuna. Kwa hivyo tukasema tutatafuta njia za kutafuta pesa za kutumika kwa hii mradi. Na njia ya kwanza ni tumeita donors na tumeita sponsors na corporate sponsors, makampuni waje kwa wingi watusaidie, hata kama hawatatupee pesa, hata kama watatupatia vitu, vitabu, kalamu, rula, kila kitu inaweza patikana, tutashukuru. Hata maji ama juices za watoto, na ule ataweza kutupatia pesa pia zitatumika. Kwa hivyo sasa tuko na fundraiser ama siku ya kusanya pesa next week, tarehe 14 wa huu mwaka hapo Safari Park Hotel. Na tumeita patron wa NALSA ni Bi Margaret Kenyatta.
Naam.
Huyo ndio atakuwa mgeni wetu wa heshima. Na tumemuita na wageni wengi wote, hata wabunge wa mabwana zetu tunamewaita, tunawapenda sana, na magavana na spika wote tuna expect watakuja na watu wengi waje tushikane, tutafute pesa ya kutufanya hii kazi. Na watu wengi tumeongea nao wamefurahi sana.
Naam.
Wamesema hii ni wakati ya hii maneno, sababu kila mtu, hakuna mtu hana mtoto amemsumbua mahali, ama mtoto anajua anasumbua wazazi wake mahali. Kwa hivyo tumesema tutatafutana, tushikane, tutafanya hii kazi. Na Mungu akitusaidia tutafikia hapo.
Naam. Umetaja kwamba mtashirikiana na Mama wa Taifa, yeye ana mradi ule wa Beyond Zero ambao umekuwa na manufaa kwa kiasi kikubwa sana humo nchini.
Kweli.
Sasa vipi kwa mfano mtaweza kushirikiana? Kwa mfano kuna huu mradi wa Beyond Zero hasa hasa ni afya ya mama na uzazi.
Yes.
Je, wasichana mtawaingiza vipi pale ili muweze kushirikiana?
Siku ile tulienda State House kusalimia Bi Margaret. Hii swala la familia lilikuja na njia kubwa sana. Na tukaona ile kazi anafanya inaguza familia.
Naam.
Sababu sasa ile unaongea maneno ya ule mama anaenda kupata mtoto. Huyo mtoto kabla hajazaliwa hiyo ni familia. Hata akizaliwa ni familia imeundwa. Na tukamwambia hata sisi tunataka kukuunda mkono. Ukisa ile unaongea maneno ya Beyond Zero na watoto, mama wale wanapata watoto. Na anafanya kazi mzuri sana, tunampenda na tunamshukuru sana. Hata sisi kuna mahali tunaweza shikilia hiyo familia. Nini inafanyika kwa huyo mtoto akizaliwa? Sasa Madam Uhuru amesaidia mtoto amezaliwa na ako healthy na ako na health mzuri. Lakini mtoto huyo ataenda wapi? Ataleeka aje? Kwa hivyo tukamwambia tunataka tushikane na yeye. Tushikane sababu hii ni kazi kubwa imeshikana ya familia ya kusupport watoto wale wanazaliwa kiafya na masomo na kitabia. Kwa hivyo hapo ndio tunashikana naye na tuna support Beyond Zero sana. Tumekimbia na yeye miaka mingi, tumesupport na hata na pesa, na yeye ametusupport miradi yetu sana sana. Tunamshukuru sana.
Na katika hii hafla kina nani wamealikwa?
Tumealika vile nimesema Bi Margaret ndio atakuwa guest of honor. Speaker wa bunge pia atakuwa na sisi. Gavana wa Nairobi anakuja pia. Wanabunge bwana zetu wa kule bunge wote wataingia pia, tumewaalika. Na tuna maseneta, mabibi wa governors pia tumewaita. Women reps pia wamealikwa sana. Na ambassadors na watu wa corporate world wale wanatusaidia sana kusupport hii mradi, na pia wananchi.
Najua wazazi wa kawaida. Wazazi wa kawaida.
Hata wazazi kwanza wao ndio tunataka sana, sababu hii ni siku yao.
Naam. Aha.
Hiyo maneno tutaongea inahusu wazazi na mtu wote ako na watoto anahusika. Kwa hivyo tumewaita wote, tafadhali karibuni, so nyote mko karibu. Yes.
Tarehe 14.
Tarehe 14, that is 14th April next week.
Naam, ni Jackie Kiaraho. Jackie Kiaraho ni mwenyekiti wa chama cha wake wa wabunge humu nchini NALSA. Kadhalika yeye ni mke wa mbunge wa Ol Kalou kutoka kaunti ya Nyandarua. Kumbuka hafla yenyewe ni tarehe 14 mwezi huu, yani wiki ijayo, na wote wanaalikwa, wote ambao wanahisi kwamba wako karibu sana na swala la nidhamu na kuwaelekeza vijana. Huu utakuwa wakati wenu kuweza kushiriki kwenye hafla hii muhimu ambayo inadhamiria kuwasaidia vijana kuingia katika mkondo wa sawa maishani. Mimi ni Thelma Mwadzaya, shukran sana kujiunga nasi. Tupate pia kwenye YouTube. Kwa heri.